Ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, adamu tanafusi fil ina, mtu asipumulie katika chombo. Labda unakunywa katika kopo, sio unahemea umo umo ndani, unapumulia umo umo ndani. Wanaf au nafath, kupuliza ndani ya chombo ambacho unatumia kwa kula. Zamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapokea katika hadithi zinazosimuliwa katika sira yake, walikuwa watu wanakunywa kutumia chombo kimoja na hawaoni tatizo. Nasema siku moja Rasulullah amekaa na wazee upande wake wa kushoto, alafu upande wake wa kulia amekaa na kijana. Akaja bwana mmoja kumpa kinywaji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kunywa peke yake, kama mnavyojua katika tabia zake hakuwa mchoyo Rasulullah sallu alayhi. Kana Rasulullah ajwada an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Mtume alikuwa mkarimu wa watu na ukarimu ulikuwa ukizidi katika mwezi wa Ramadhan. Je, wewe ukarimu upo au bakhili mtupu? Mpaka unaongea na pochi yako na pia nikopeshe kidogo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoletewa kinywaji akatizama. Yeye anapenda kulia kulia mambo yake yote. Kana Rasulullah yujibuhu tayammun fi amrihi kulli, alikuwa anapenda kulia kulia upande yake kulia mambo yake yote, akianza kukoga kulia, akianza kuvaa kulia, akianza yote kulia kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiman. Sasa kulia kwake kuna kitoto kidogo, na upande wake wa kulia kwengine kuna wazee. Akawa ni mwenye kumuuliza mtoto, maana alijua kwamba hapa hichi kinywaji kwa mambo yalivyo, mimi natakiwa nianze kulia, na kulia kuna kitoto kidogo, na ilikuwa mimi niwape watu wazima kwanza kabla ya mtoto huyu. Sasa mtoto leo yuko kulia ambako mimi inabidi nianze huko, nikianza huko pengine hawa watu wazima wanasema bwana anatudharau bwana, anaanza na kitoto kidogo, sisi anatuweka namba 2. Sasa Mtume akawa ni mwenye kumuuliza huyu mtoto, ya ghulam atadhanu li an u'tiya haula an usqiya haula, unanipa ruhusa wewe kijana nianze kuwapa hawa? Anamuuliza mtoto, subhanallah. Kwapi tabia za Mtume katika maisha ya Waislamu? Anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Umekuwa laini kwa wewe Muhammad, flexible. Hivyo ndivyo ulivyo, tabia zako ndo hizo, na tabia za masahaba wake ndo hivyo hivyo. Wakiona mtu ana tabia nzuri, huyo amewamaliza. Abdallah ibn Umar alikuwa na watumwa wake nyumbani, alikuwa akimuona mtumwa anasali sana anamwacha huru, mpaka watumwa wakapata habari, bwana, ukitaka uhuru sali sali sana tu tena mbele yake, unapata uhuru wako. Ikaja leakage kwa Abdullah ibn Umar, unajua hawa watumwa wamepata habari kwamba wewe unapomuona abdan yuhsinu salatahu tu'tiqu. Wamepata habari kwamba mtu akisali vizuri ukimuona unamwacha huru. Sasa hawa wanakuja kuswali sio kwa sababu ya Mungu, hawa wanatafuta uhuru hawa. Usiwaone wanakuja wanakuona yupo, Allahu akbar, wanataka uache huru hawa. Abdullah bin Umar alisemaje? Man khada'ana lillahi khada'na lahu, atakayetuadaa kwa Mungu lazima tutaadaika tu sisi. Kwani tusiadaike? Mtu akinidanganya kwa Mungu nitadanganyika tu. Mtu anasali, kwani mimi ndo natoa thawabu? Mwacheni anihadae kwa ajili ya Allah. Ndio maana watu wengine wakitaka kuiba navaa kanzu moja inang'ara kama kioo, wanawaadawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake hazikumpa, akamkiuka kijana yule, akamwona ni kijana, tukamuuliza ya ghulam, nipe ruhusa, unanipa? Sasa sikiliza jibu la kijana, Sa ya Rasulullah, la uthiru binasibi anka ahada. Ya Rasulullah, mimi nafasi yangu kwako wewe simpi mtu yoyote, na awe mzee atakavyokuwa. Yaani hii ni fursa inatoka kwa Mtume, alafu eti mimi nijitie mpe huyo? Hapana, nipe mimi ya Rasulullah. Na hii si jeuri. Anaona nitapata wapi tena mimi fursa hii? Mambo haya ni mengi kabisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si wazee tena, itabidi mwache kijana achukue nafasi yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusipumulie ndani ya chombo, wala usiwe ni mwenye kupuliza ndani ya chombo, hasa ikiwa wanakunywa baadhi ya watu wawili watatu, na hata ukiwa peke yako kutoa pumzi zikaingia pale ndani, ni miongoni mwa mambo ambayo ya abaa alislam, miongoni mwa mambo ambayo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza nayo, anasema ni kuramba vidole. Intabi, usije ukaramba vidole mwanzo mwanzo wa kula au katikati ya kula. Vidole vinarambwa wakati umeshamaliza kula, na hasa unapokuwa na wenzako, sio katikati ya kula unarambaramba alafu unarudisha mkono tena. Hii sio hadi ya Rasulullah. Kuramba vidole hikma yake ni nini? Kwamba hujashiba. Maana watu wengine ukiona unarambaramba, maskini wali umemnogea leo, muongezeni. Sio hivyo. Mtume anasema huenda ile baraka ya kile chakula iko katika kile chakula kilichobaki baki katika mkono wako, hujui. Na ndio maana Mtume amehusia kwamba tonge likidondoka unatakiwa ulichukue, liondoe pahala ambapo unahisi limechafuka, alafu lile, kwa sababu shaitani na yeye analisubiri, usimwachie shaitani, na huenda lile ndo tonge lenye baraka. Aina nahnu min hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, kuramba vidole vyako ni baada ya kumaliza chakula, unaviramba vile vidole ambavyo umekula chakula. Huenda baraka za chakula ziko katika chakula cha mabaki ambayo yako katika mkono wako. Vile vile katika hadi ya Rasulullah, adabu zinazotaalaq na chakula ni kumwombea dua yule ambaye amekualika, na hasa tunapoalikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, ukimfutarisha aliyefunga unapata ujira mara mbili, kama umefunga mara mbili we. Maana yule aliyefunga na unachukua thawabu zake bila ya yeye kupunguziwa wala kuondoshewa chochote katika thawabu. Thawabu zake zinabaki na wewe unapata mfano wa thawabu zake, kwa sababu umemlisha tu chakula, umemfutarisha. Tunakosa mengi katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu. Wala usiseme mpaka uwe tajiri ndio ualike watu. Unaweza ukafanya chochote. Bwana Mtume anasema walau bishiqqi tamra, hata kwa ubaya watende unaweza mtu ukafanya sadaka. Sio lazima uwe tajiri fulani. Fanya mambo ambayo unaweza mwenyewe kwa kadri ya kiasi chako. Tumalize miongoni mwa sunna au adabu za mwisho ni hii, kumwombea dua aliyekualika na dua yenyewe. Aftara indakum as-saimun akala ta'amakum al-abrar wa dhakarakum Allah. Miongoni mwa dua alizofundisha Mtume, yani wamekula au wameftari kwenu nyie waliofunga, na wamekula chakula chenu watu wema, na Mwenyezi Mungu amewataja kwa kheri katika malaika. Na kuna nyingine nyingine miongoni mwa dua ambazo maathura katika dini. Kitu cha mwisho, ghaslu lyadaini ba'da al-akl, kukosha mikono baada ya kula. Mtume sala salam anasema man bata waqad ghumirat yadu, atakayelala hali ya kwamba mkono wake unavumba. Ghimar ni dasam iliyo, yani ile dasam wanahitaji chombo au mafuta yale ya nyama au samaki, vumba lile iliyobakia katika mkono. Atakayelala na vumba katika mkono wake, fa idha au fa in asabathu shay'un fala yalumanna illa nafsa, likimpata lolote mtu huyo asilaumu mtu, ailaumu nafsi yake. Maana unaweza ukalala na vumba, kwanza panya wakaja wakatafuna vidole vyako, komba mwiko na wadudu wengineo.
Na maradhi pengine yakakukuta kutokana na ile. Mtume sala salam kwambia ukilala na vumba mikononi usije ukamlaumu mtu yoyote isipokuwa ilaumu nafsi yako. Kwa kuwa watu wengine wanaenda mbali na ni usiku sana, tutosheke kwa haya. Na kama alivyosema shekhe, aliuliza swali, kama kuna maswali lakini yasiwe mengi, yawe maswali angalau matatu au mawili au hata moja.